Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Januari 18 mwaka 2022. Mimi ni Saidi Msumi. Mzunguko wa 12 wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League unatarajiwa kumalizika leo kwa mchezo mmoja kuchezwa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, kwa mchezo baina ya Mbeya Kwanza watakapowakaribisha matajiri wa Chamazi klabu ya Azam FC majira ya saa 10 kamili jioni. Matokeo ya hapo jana kwenye ligi hiyo, Polisi Tanzania walitoka suluhu na klabu ya Namungo Football Club The Southern Killers wauaji wa Kusini, huku mabingwa watetezi wa kombe hilo Simba Sport Club wakipokea kichapo cha kwanza msimu huu kutoka kwa wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City kwa goli 1-0, goli la Paul Nonga dakika 41. Matokeo ambayo yameipeleka Mbeya City mpaka nafasi ya tatu wakiwa na alama 19, huku Yanga akisalia kileleni na alama 32, tofauti ya alama 8 na Simba waliokamata nafasi ya pili wakiwa na alama 24. Mabingwa mara nne wa AFCON Ghana Black Stars leo wanashuka dimbani kupambana na Komoro kusaka tiketi ya kwenda hatua ya 16 bora, huku wakiwa na alama moja pekee kwenye kundi C, huku ushindi pekee unaweza kuwavusha ili wasiondolewe mapema kwenye makala 33 ya michuano hiyo. Michezo mingine leo, Gabon watacheza dhidi ya Morocco, Simba wa milima ya Atlas majira ya saa 4 kamili usiku, ilhali michezo mapema zaidi utakuwa ni Malawi The Flames watakaribisha Simba wa Teranga Senegal, huku Zimbabwe wakiwakabili Guinea. Hapo jana wenyeji Cameroon The Indomitable Lions pamoja na Burkina Faso walitinga hatua ya 16 bora kutoka kundi A, huku Cape Verde wakisubiri hatima yao kama watavuka kwenye kapu la best loser, ilhali goli la kusawazisha la nyota Vincent Aboubakar mwenye umri wa miaka 29 wa Cameroon amefikia rekodi ya nyota wa zamani wa nchi hiyo Samuel Eto'o Fils ambayo aliiweka mwaka 2006 na 2008 kwa kufunga magoli matano, huku Aboubakar akiwa na faida ya kuipiku rekodi hiyo iwapo Cameroon wataweza kufika mbali zaidi. Ligi kuu ya EPL inatarajiwa kuendelea tena leo kwa mchezo baina ya Brighton and Hove Albion watakapokuwa nyumbani kuwakaribisha klabu ya Chelsea the Blues, huku mchezo uliopaswa kuchezwa leo mwingine baina ya Burnley dhidi ya Watford ukiahirishwa kutokana na visa vya uviko 19. Burnley waliomba mchezo huo usogezwe mbele baada ya mwalimu wao Sean Dyche kusema wamebakia na wachezaji 10 tu wa kikosi cha kwanza, huku wengine wakiwa ni majeruhi sambamba na wengine wakiwa wamepata maambukizi ya uviko 19, huku sheria ya bodi ya EPL ikisema timu itacheza iwapo itakuwa na wachezaji waliokamilifu 13 na golikipa mmoja wanapaswa kucheza ligi. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza: taja majina ya makocha waliotoa mataji mengi ya michuano ya AFCON na wametwaa na mataifa gani? Jibu ni kwamba makocha wawili wametwaa mara tatu kombe la AFCON. Charles Gyamfi ametwaa na Ghana mwaka 1963, 65 na 82, huku Hassan Shehata ametwaa mara tatu na Misri mwaka 2006, 2008 na 2010. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo. Swali letu linauliza, Cameroon wameandaa michuano ya AFCON mara ngapi? Majibu ya swali hili utayapata kesho muda na wakati kama huu. Tuendelee na dondoo kimataifa. Michuano ya wazi ya tenis ya Australia kwa mwaka 2022 inaingia siku ya pili leo kwenye viunga vya Melbourne Park, huku ikishuhudia bingwa mtetezi wa upande wa wanawake Mjapani Naomi Osaka jana akianza vyema kwa kumfunga Mkolombia Camila Osorio na ambaye anakamata nafasi ya 50 kwa ubora wa viwango duniani kwa seti 6-3 6-3, na sasa anapambana mwanadada kutoka Marekani Madison Bridge anayekamata nafasi ya 54 kwa ubora wa viwango duniani siku ya Jumatano. Upande wa wanaume, nyota kutoka Hispania Rafael Nadal alianza vyema kwa ushindi dhidi ya Marekani Marcos Giron kwa seti 6-1, 6-4 na 6-2. Nadal mwenye umri wa miaka 35 ambaye amerejea baada ya kukaa nje kwa miezi mitano akiwa majeruhi kutokana na tatizo la mguu, sasa atapambana na mshindi kati ya Mwaustralia Thanasi Kokkinakis ama Mjerumani Yannick Hanfmann. Leo hii kwenye michuano hiyo itashuhudia nyota kadhaa katika mchezo huo akishuka dimbani Andy Murray, Raducanu pamoja na Garbine Muguruza. Mshambuliaji wa klabu ya soka ya Bayern Munich the Bavarian na Poland Robert Lewandowski ametoa tuzo mchezaji bora wa kiume wa kutoka FIFA kwa mwaka 2021, ikiwa ni mara ya pili mfululizo akiwapiku nyota wa Liverpool Mohamed Salah na mshambuliaji wa PSG Lionel Messi. Lewandowski mwenye umri wa miaka 33 msimu uliopita alifunga magoli 69, huku msimu huo pia akivunja rekodi ya gwiji Gerd Muller iliyodumu kwa miaka 49 kwa kufunga magoli 43 kwenye michezo 34 ya kalenda ya mwaka ya Bundesliga.
Katika hafla hiyo, Cristiano Ronaldo alipewa tuzo maalum kutokana na kuwa kinara ufungaji wa magoli, huku upande wa tuzo ya kocha bora ikienda kwa mkufunzi wa Chelsea Thomas Tuchel, tuzo ya golikipa bora ikimwangukia golikipa wa Chelsea Edouard Mendy, huku timu ya taifa ya Denmark ikitoa tuzo ya Fair Play. Na sasa tuangazie kwenye touchline ambapo siku ya leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA.
NBA iliendelea tena alfajiri ya kuamkia hii leo kwa michezo kadhaa, lakini stori kubwa imebaki kuwa kwa Golden State Warriors kutoka Western Conference. Mchezaji wao nyota Draymond Green imethibitika atakuwa nje kwa zaidi ya majuma 2 baada ya vipimo vya MRI kuthibitisha kwamba ana maumivu sehemu ya chini ya mgongo, lakini pia kwenye kigimbi, calf injury. Ni mchezaji ambaye inaelezwa anasababisha timu yake kuyumba asipokuwepo kwa sababu ya uwezo wake mzuri wa kuwa na wastani wa kufunga point 7, rebound 7 na assist 7. Takwimu zake nzuri kwenye msimu huu mpaka hivi sasa. Michezo ambayo minne hakuwepo, Golden State Warriors imepoteza mitatu. Anakosa service sasa hivi Stephen Curry kupewa mipira ya assist na ile ambayo amesteal kwa ajili ya kuwafunga wapinzani. Ndio maana State Warriors ina struggle. Je, itakuwaje? Klay Thompson anaweza kuvaa viatu vya Draymond Green? Tunasubiri tuone.
Kwa leo ni hayo tu, nifate Instagram kwa jina la van_msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.